Nzuri, na huenda akawa yale yote aliyoyaongea mimi sinalo hata moja. Naam, kad yujad fi nahri ma la yujadu fi lbahr, sisemi ni bahari, hii ni mfano tu. Unaweza ukalipata kwenye ziwa jambo ambalo huwezi kulipata baharini, na yote ambayo yalipaswa kuzungumzwa hapa katika mihadhara kwa kweli yameshazungumzwa, lakini nimesimama kwa yale maneno imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab, au unaweza kusema suluku al-adab khairun min imtithali al-amr. Yote yote yanakwenda. Na kuna neno hapa lilizungumzwa, neno dogo lakini kubwa. Mimi inasema istawqafatni tilka alkalima, imenifanya nigange kidogo kifikra, kimawazo, mwili wangu msisimko hapo. Neno ambalo lilikuwa linazungumzwa hapa nalo ni sema wazee wote waliokuwa waasisi ule msikiti wameshakwenda, amebaki mmoja tu. Shekhe akasimama pale. Kwangu mimi ilikuwa neno zito, na kwenu pia nadhani ni hivyo hivyo. Wamekwenda, swali, wamekwenda wapi? Lakini tukijiuliza swala hilo tunakumbuka yale maneno, kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu, walikuwa kama mlivyo na ninyi mtakuwa kama walivyokuwa wao, kama walivyoenda wao na sisi pia tutaenda. Kama jibu lako kule ambako wameenda unakujua, na sisi tutaenda huko huko. Swala tutaendaje? Hili ndio suala la kujiuliza kila mmoja wetu hapa. Kwa nini tumewataja? Kwa nini wametajwa hawa wazee? Na huenda wakaendelea kutajwa hivyo. Sisi tumewataja kwa kheri, sisi tukiondoka bado watatajwa, bado wataendelea kutajwa. Umri huu unaendelea wa kutajwa tajwa mpaka atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahmad Shauki anasema daqatu qalbi al-mar'i qailatun lahu inna al-hayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Umoyo unakugonga unakupa message kwamba dakika zako zinahesabiwa, siku zako zinahesabiwa, your days are numbered. 1, 2, 3, 4, ipo kikomo maalum. Innama na'uddu lahum adda, tunawahesabia hata shahiq wa zafir, zile pumzi zako unazotoa zinahesabiwa. Ikifika pale zitabana, sema jamani, nimebanwa pumzi. Hapana, zimekwisha. Muda wako tena umekwisha, inabidi unaondoka sasa, unakwenda kwa watu wengine ambao ukikaa nao hawakusengenyi wala hawakusemi. Unawajua hao ni akina nani? Aliulizwa mmoja, kwa nini wewe unapenda kwenda kukaa makaburini? Sema naam, ajlisu maa qaumin, nakaa pamoja na watu ambao idha jalastuhum la yu'dhunani, nikikaa nao hakuna hata mmoja anayeniudhi. Wa idha tawaraitu anhum la yaghtabunani, na nikiamua kuondoka hawanisengenyi. Makaburi. Lakini huku kwetu huenda ukaona ahlan wa sahlan, au ukiondoka ana maana yote. Lakini pale makaburini hawana hayo, wanaendelea na maisha yao walioyajenga huku. Sasa moyo unakupa salamu, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, akwambia inna alhayata daqaiqun wa thawani, huo uhai huo maisha yako unayoishi ni masaa Roho yako wewe mwenyewe inyanyue heshima yake, ili ukifa watu wakutaje, kwa sababu kutajwa tajwa ni umri wa pili. Kuna umri wa kwanza huu, lakini kuna umri wa pili. Na huu umri wa kwanza unaweza ukaishi maisha ya fupi, miaka 60, 70, ndio umri ambao Mtume alisema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, qalilun man yatajawazu dhalik. Huenda kaburini ukaishi sana kuliko sasa, ndio ilivyo.
مع الله في سبحات الفكر، مع الله في.
Mimi babu yangu hapa mimi hata sijazaliwa, miaka 68 hiyo, mimi nilizaliwa 75, mpaka leo tuko humu na hatujui mwisho lini. Kiyama ni lini? Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Umri ule unaendelea tu, huu hapo ulikuwa mfupi, lakini wa kule barzakh unaendelea. Sasa ule umri wa pili ule unataka kutengezwa. Huyo alotengeza msikiti huu katengeza umri wake wa pili. Allahu akbar. Innama almar'u hadithun ba'da fakun khaira hadithin liman wa'a. Mtu huwa ni historia tu baada ya kuondoka. Tengeza historia nzuri. Unaona msikiti huu kajenga fulani na fulani, umemjengea Allah nyumba, umemjengea Mwenyezi Mungu, kwa sababu masajidu buyutullah wa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Atakayemjengea Allah nyumba, naye Allah atamlipa kwa kumjengea nyumba wapi? Peponi. Humu duniani hata hapa Tanga kuna location hupati nyumba mpaka kwa pesa za kikweli. Ziko location mwenyewe mnazijua, mimi sijui. Katika mitaa yoyote zipo location, ukisikia mtu ana nyumba pahala fulani, hata kama na umri wa miaka 15 wewe una miaka 70, unamwambia shikamoo mzee. Ndio hela inavyofanya. Anasema hayyaka man lam takun tarju tahiyatahu laula darahimu ma hayyaka insan. Amekuamkia mtu ambaye hata hukutaraji kwamba atakupa salamu, lakini kama si hela zako asingekuamkia mtu. Ukipita na boss, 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 na kila unachosema sema the boss is always right, anakosa. Inna darahima fi lmawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya alwisadu liman arada fasahatan wassilahu liman arada qitala. Sio huko tu, hata katika dini. Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum wa lam yumna mulkun ala aljahli wal akhlaq. Pesa tunazihitaji. Umesikia hapo msukosuko uliokuwepo kuhusu msikiti, yote ni pesa. Flus sasa yughayyiru nufus, inabadilisha na hali inabadilika. Wazee wanauawa na watoto wao kwa sababu ya fulusi. Ni jirani, binadamu wanagombana, ulimwengu umekuwa rasun ala aqib, kichwa chini miguu juu, kwa sababu ya fulusi. Kila mmoja anazitafuta hizo hizo, na kila mmoja sema mali mali. Abdullah ibn Shakhir anasema nilimkuta Mtume anasema alhaakum takathuru hatta zurtumul maqabir, kisha akasema hivi, yaqulu ibnu adama mali mali wa hal laka min malika ya ibnu adama illa ma akalta fa afnaita wa labista fa ablaita wa tasaddaqta fa abqaita. Binadamu anasema mali yangu mali yangu. Mtume anasema una mali gani wewe binadamu isipokuwa ile ulokula ukamaliza, ulovaa ukamaliza, au ulotoa sadaka umeifuga kwa Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu, ndio mali yako. Lakini uliovaa hayo bado haijeshi kama hili koti langu. Nikianguka sasa hivi kijana wangu sasa, mimi kwa mpenzi wangu sana huyu, nipeni mimi kanzu hii bado mpaka ipigiwe deki itupwe, ndio imekwisha. Mali ulizokuwa nazo zote ulizokula ndio ushakula, lakini ulizokusanya ziko benki. Qad yajma'u al-mala ghayru akilihi wa ya'kuluhu alladhi ma jamaa. Qad yajma'u al-mala ghayru akilihi wa ya'kuluhu ghayru alladhi jamaa. Anaweza kukusanya mali mtu wala asiile, lakini akaila mwingine ambaye wala hajakusanya.
Amwaluna lidhawi mirathi najmauha wa duruna likharabi dahri nabniha. So mali zetu tunazikusanyia nani? Tunakusanyia warithi. Na majumba yetu tunawajengea nani? Tunajengea kharabu tu basi. Kidogo tulichokuwa tumetumia sisi, kingine unaweka unafunga, yahsabu anna malahu akhlada. Kwa mali hii walokupa Allah fursa, jenga maisha yako, fa inna dhikra lilinsani umrun thani, sababu utajo na sifa unazopewa na watu kukutajataja vizuri huko duniani ni umri wa pili. Wallahi, kuna watu wana pesa lakini hakawaida hapa anafanyia nini pesa zake? Lakini mwingine ana pesa yake ya kula yeye, kuganga njaa na watoto wake na nini, lakini utaambiwa kafanya hichi, kafanya kile, kafanya kile, kafanya kile. Huyu ndio kayis. Alkayisu man dana ay hasaba nafsa wa amila lima ba'da al-maut. Anajua mimi nitaondoka kama walivyoondoka hawa wenzangu, na mimi niko njiani, nitakwenda tu. Sasa huko ninakokwenda nifanye mambo yaliyokuwa yamebaki. Msikiti ni moja katika mambo makubwa. Akasema hapa mimi, Mtume alipofika Madina tu, kitu cha kwanza alichokifanya bana masjida sharif. Hata ile safari kubwa ambayo inazungumzwa ya Mtume ya miujiza, rihlatul Isra wal Mi'raj, kanat bidayatu masjida wa kanat nihaya masjida. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kana al-ibtida'u masjidan wa kanat al-intiha'u masjidan. Safari ilianza msikitini ikamalizikia msikitini. Mufassiruna wanasema limadha? Kwa nini imeanza msikitini ikamalizikia msikitini? Sema lianna tarbiyata alhaqiqiyata lan takuna illa fil masajid. Malezi bora ya ukweli kabisa hayawi isipokuwa humu. Maisha yote nimezungumza yanaanza hapa. Kila wakati ukiwa hapa na mafungamano yako ni hapa, umefaulu. Katika hadithi ya watu saba katika kivuli, mmoja sema wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mtu ambaye anapenda misikiti na moyo wake umefungamanishwa na upendo wa misikiti. Yeye kila akiwa na msikiti pahala unajengwa ndio furaha yake, akiwa ndani ya msikiti. Na hili jambo nimeliona kwa macho yangu, jambo nimeliona kwenye picha au clip. Huu wakati wa corona, mzee analia, anaugonga msikiti mlango, anasema ya Rabbi, usitunyime sisi misikiti. Wakati watu wameambiwa wasiingie tena msikitini kwa sababu ya maradhi, machozi yanatoka, analia kwa sababu misikiti imefungwa. Sijui kama katika sisi tulipo hapo yupo alimwaga chozi kwa sababu msikiti. Masha, msikiti unafungwa unalia kwa sababu hutokuwemo tena pale kwa muda. Haijawahi kutokea umezaliwa kusikia bwana msiswali msikitini, swali majumbani. Machozi yanatoka, ishara ya imani. Mtume akaondokea msikitini akamalizia msikitini safari yake, kisha akaenda zake ila Sidratil Muntaha, kwa sababu tarbia ya kweli. Na alipofika Madina, kitu cha kwanza akajenga msikiti. Kwa nini alijenga msikiti? Anasema liyabni jisra, ajenge daraja, silatan bainahu wa baina rabbih. Mwanadamu msikiti ndio kiunganishi chake, ni jisrun yasiluka bainaka wa baina rabbik, wewe na Mola wako. Kila siku unapatikana hapa, unafungamana na mambo mengi ya ibada kwa msikiti. Lakini pia akawasifu umaru masajid kwamba ni watu wenye imani. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu. Hao ni watu wenye imani waliojenga msikiti. Imaru masajidi ni aina mbili. Kuna kuamirisha misikiti bitashyidiha wa binaiha, kwa kuijenga kama hivyo ilivyojengwa hapa, umeshaimarishwa, umeshaamirishwa tayari, aliyetoa pesa na aliyeshiriki katika kujenga.
Kheri wote wamefanya jambo kubwa sana ambalo wengi tunashindwa. Tunatamani ingekuwa na pesa mimi ningejenga tu nyumba yangu, au nikanunua kiwanja kule katika viwanja vilivyokuwa na location ghali, nikaangalia maisha. Lakini mwenzetu kasema nampa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Nampa Allah. Kwa hiyo kishajenga, lakini kuna ujenzi au uimarishaji misikiti kwa namna nyingine ya pili ambayo wengi tunaiweza, imaratu masajidi bisalati fiha. Sasa sisi tunaimarisha kwa kuswali. Kwa nini uswali? Ushajengewa msikiti, tena msikiti mzuri. Kuna misikiti mingine ukiingia unatamani usitoke, upige itikafu zako humo humo mpaka jioni. Misafi, kila kitu, ukienda chooni kule, ukienda sehemu za kutawadha, ukienda mazingira, ndio msikiti ulivyo huo. Kama wewe ulikuwa unasema ah, bwana msikiti ule mimi nikienda nikitoka nimechafuka, basi huu msafi. Mbona dharura yoyote, njoo swali pamoja na wenye kuswali. Unatengeza maisha yako ya baadaye. Swala ndiyo Uislamu. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala awwalu ma yusalu bihi al-abdu yawm al-qiyamah, ndio la kwanza utaulizwa siku ya Kiyama. Swala, swali ndugu yangu, ndio maisha yako unayoimarisha. Pia tunaimarisha misikiti kwa mashehe, na alhamdulillah, Tanga ni mji wa ilmu. Sisi ni vitukuu vya hao waliotajwa hapa, walioasisi taasisi hizi zilizotajwa hapa, watu ambao leo tunakwenda kifua mbele kwa kujifakhirisha na watu hao. Taasisi zote hapa ulizozisikia za Shamsia, Al-Marwa, Shamsul Maarif na nyinginezo zilizotajwa, vigogo wa kielimu ambao ndio wao waliotulea sisi au wanafunzi wao. Nuru ikazagaa ikaenda kila pahala kutoka hapa. Waliimarisha misikiti, na nafasi nyingine tena msikiti kama huu uimarishwe kwa mashehe hao, na wewe unaweza kuimarisha kwa kusomesha madaris. Tumeambiwa zipo darasa kuweka watu wakaulize, man lam yakun ya'lamu la falyas'al wa man lam yajid mualliman falyarhal. Kama mpati mwalimu mama Imam Shafi alisema ukienda katika kijiji hakuna watu wawili hao, usikae katika kijiji hicho, hakuna mwalimu wa kukusomesha au hakuna daktari wa kukutibu, usikae hapo, hatari. Naam, inna almuallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fasbir lidaika idha jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima. Wawili. Lakini leo ndio watu wanaodharauliwa kuliko wote, tunawaona si lolote si chochote. Sasa wewe unataka kuwa mwalimu wa chuoni, utapata faida gani? Unataka kuwa shehe, utapata nini? Mimi niliambiwa hivyo, mama yangu aliambiwa hivyo siku moja na shoga yake, anasoma tu hasomi nini? Anasoma tu Qur'an. Sasa ataendelea vipi maisha yake? Hata huko Maka atakwendaje? Mpaka leo naikumbuka ile neno. Ndugu zangu, niwaambie, sio kwa ria, nimehiji mara 13 na sina hela. Alisema kweli yule mama, utahiji vipi basi? Mara 13 nimehiji, labda ni miujiza ya Mwenyezi Mungu alitaka kuonyesha. Ndugu zangu, elimu ya dini ni muhimu, lakini haina maana kwamba elimu ambayo tunaiita ya dunia sio muhimu. Elimu zote, kwa sababu tulipoambiwa iqra, tuliambiwa tu bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Ukisoma hii aya ya kwanza utakuta tunzi zote za elimu zimetajwa na neno elimu limekaririwa. Nasema kathratul badani almabani dalalatun ala kathrati almaani. Ukiona neno limesisitizwa ujue maana yake nayo ina msisitizo. Iqra ni elimu, bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra ni elimu tena, wa rabbuka alladhi allam ni elimu tena, elimu allam tena alinsana ma lam ya'lam. Kisha kumetajwa adatun Hasli ilmi wa hiya alqalam alladhi allama bilqalam. Huwezi kwenda shamba bila ya jembe, na elimu nayo sijui wangapi tunazo hapa, kalamu ngapi nzuri nayo mheshimiwa ndiye anayo, lakini haina maana kwamba alikuwa hana. Hapana, ni adawatun min adawati hasli alilm. Ndio talabatu alilm hapa wananukuu, wanaandika kidogo kidogo kidogo, ni vitu muhimu, ni vitu muhimu. Ama tunapokuwa katika elimu tumekwenda mbali zaidi, hapo tumeitendea taki. Idha ghadhabta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujum, usiachie ukasema mimi hapa hapa kidogo tu pananitosha. Nenda mbali. Mashekhi waliotajwa hapa wote, wewe hakikisha na wewe unakwenda mbali, unakwenda kuwa karibu nao. Imamu Shafi'i alipokuwa ameshatoka Hudhaili kule miaka 10, lugha ya Kiarabu kwake ikawa ni kama maji yanateremka katika kima al-jibali. Na shekhi wake Muslim ibn Khalid az-Zinji akamwambia, laqad ana laka an tufti ya ibn Abdillah ya aba Abdillah, sasa hivi umefika pahala unaweza ukatoa fatwa. Toa fatwa Imam. Miaka 17 anaambiwa tayari fatwa, toa fatwa. Mwenyewe amebobea lugha na mashairi yaliyotoka kule. Kuyasoma ni ngumu, sikwambii kuyahifadhi mashairi ya Hudhaili. Na mwenyewe alikuja akasema, laula shi'ru bil ulamai yusri la kuntu al-yawma ash'ar min Labidi. Nimeacha tu hayo mashairi, nimechukua kadri ya haja, lakini leo ningekuwa mshairi mkubwa kuliko Labidi katika muallaqati. Ukimchezea, ukimgusa kidogo, vijana wengine walikuwa wanamjaribu, wanapeleka fatwa kimashairi. Hebu tuone, unajua fani ya mashairi ni ngumu katika utunzi. Ukiona mtu elimu ya faraid kaitunga kimashairi, elimu ya nahwu, ujue pale ni hatari. Akapeleka barua, sal mufti al-makkiya hal fi tazawuli wa dhammati mushtaqi al-fuadi junahu. Imam Shafi akasoma akacheka, akasema qultu ma'adha Allah an yudhhiba at-tuqa talasuqu aqbadin bihinna jirah. Vile vile maana utakavyokuja ndivyo atakavyokupokea. Sal mufti al-makkiya hal fi tazawuli wa dhammati mushtaqi al-fuadi junahu. Shafi akamfahamu akamwambia, maadha Allah an yudhhiba at-tuqa talasuqu akbadin bihinna jirah. Maadha Allah. Akakuuliza anasema nini? Anasema kijana amefanya harusi, anauliza nilikuwa mbali sana, lakini nimerudi nimefunga. Je, naweza kumbusu mke wangu na hali nimefunga au kumkumbatia bila ya kufanya kitendo? Shafi akamwambia, maadha Allah an yudhhiba tuqa talasuqu akbadin bihinna juraha. Anamwambia unaweza ukamkumbatia mkeo, unaweza ukambusu, lakini usifanye kitu ambacho kitaharibu saumu yako, kwa sababu imepokea kwamba qabala an-nabiyyu ba'da zawjatihi wa huwa saim, lakinahu kana amlakakum li'irbihi. Vijana msikilize hapa kwa makini, piga mstari chini pale, usije ukasikia unaruhusiwa kubusu ukiwa umefunga, ukawa unakwenda unabusu dakika 5 nzima unabusu, utaharibu na huo unaliweza. Labda wazee wazee hapa kina Sheikh Said wanaweza wakabusu na wakaweza wakajizuia, lakini vijana, hii sio fatwa yao. Usije mkasema hii Sheikh Othman kasema. Basi hii ni elimu. Mwenyewe anasema katika elimu aliyokuwa anaisafiria kila pahala, saadribu fi tuli albiladi wa ardihi analu muradi au amutu ghariba fa in salimat fa in talifat ruhi falillahi darruha wa in salimat kana arrujuu qariba. Kama itawezekana usafiri, safiri, lakini wewe leo msikiti tayari, walimu wapo, vitabu vipo, bado unakuwa jahili. Kwa nini? Na hawa walimu wenye kutusomesha wanatutoa katika ujinga. Society, jamii lazima ishughulike nao. Ndugu zangu, walimu wetu hali zao ni ngumu, waangalieni, watizameni.
Tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika anha bitafsilin wa bayani, dhaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa suhbati ustadhin wa tuli zaman. Au unaweza dhaka'in wa hirsin wa istibarin wa bulghatin wa suhbati ustadhin wa tuli zaman. Mambo sita. Bulgha ni nini? Ni mahitaji. Mwanafunzi lazima awe na mahitaji yaliyokuwa yanampasisha yeye aweze kuwa na nguvu, kama ni kula ale. Sasa mwalimu kama hana chakula atasomesha. Mazingira yaangaliwe, elimu iwe, kuna taasisi ambazo nazo, na inatoa wito pia kwa Al-Firdaus, iwe inaangalia na inaangalia, sio kwamba haiangalii. Tunazungumza hii kwa njia ya taukidi. Mimi ni shahidi katika haya ambayo ninayazungumza. Mwenyezi Mungu awaweke watu hawa ambao wao wamejitolea kutizama jamii inataka nini. Ukisikia mtu yeye kaacha yake anashughulikia watu, ujue hapo kuna mambo makubwa, kwa sababu mtu kuanza kushughulikia la mtu mwingine ni mtihani. Huku pengine unaharibikiwa, wewe nyumba huna, lakini unajenga msikiti. Wewe huna maisha, lakini unaangalia wajane, unaangalia mayatima, unaangalia waliokuwa hawajiwezi. Fantastic. Haya mambo sio ya kupigwa vita, ni mambo ya kuungwa mkono. Tuwaunge mkono kila wanaosimamia na kusimamisha project hususan kama hizi za mambo ya kijamii, jamii ambayo sisi hatuna budi, lazima tuko nayo 24/7. Ni mambo muhimu sana. Naogopa kuzungumza sana na wakati ni mfinyu, wakati ni mdogo. Tuna masharia nyingine ambazo Al-Firdaus inataka kwenda kufungua. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa walionialika na mimi hapa, hususan Al-Firdaus, na nimwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awathubutishe na kuwathibitisha katika harakati hizi. Tumwombee pia naibu mwenyekiti Sheikh Rashid ambaye ni mgonjwa. Yeye aliniambia zamani kuhusu huu msikiti na alitaka yeye mwenyewe awepo pamoja na mwenyekiti wake na grupu yote, lakini na yeye hali yake sio nzuri. Tumwombee dua pia hasa special yeye na kila aliyekuwa na maradhi, Mwenyezi Mungu amponye maradhi yake. Pia vile vile nawaomba ndugu zangu Waislamu waliokuwa hapa, tusisubiri tunaumwa, tusisubiri tunaona sasa hatuwezi tena kuenjoy life ndio tukaanza kutoa sadaka. Mtume alipoulizwa sadaka bora ni ipi, alisema afdalu sadaqati an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu al-ghina wa takhsha al-faqr. Sadaka bora ni ipi ya Rasulullah? Akasema sadaka bora ni ile ambayo unaitoa mwenyewe ukiwa mzima, mzima wa afya, tena unataka izidi mali yako, tena unaogopa kufukarika. Angalia hiyo milima hiyo iliyotajwa. Kwanza uko mzima. Kwa nini uko mzima? Kwa sababu binadamu akiwa mgonjwa hata imani yake huwa inapanda. Akisikia mwadhini asema ya Rab, kwa baraka ya adhana hii nipone, ile imani inapanda. Yaani ukimwendea bwana, tuna msikiti wetu pala, anaumwa, nataka ngapi? Kwa wajukuu zangu nataka ngapi? Lakini alipokuwa na nguvu zake, sema hamjaona pengine kwa kuomba isipokuwa hapa tu, watu wanahangaika. Ile nguvu inampa bakara na kiburi, kwa sababu sasa Mtume anasema pale ulipokuwa mzima hasa hapo ulitakiwa utoe. Pale ulipokuwa unatamani kutajirika, sasa hivi na milioni 50, mashaallah, unaomba ziongezeke 50 nyingine upate 100, lakini ndio unazikata pale, unasema Al-Firdaus, chukueni hizi 25 mkafanya mambo yenu. Sahihun shahihun, una ubakhili, unaona ugumu. Pepo haipatikani. Allah anasema pepo yangu ndiyo biashara au ndiyo bidhaa yangu. Mwenye kuitaka ajue bidhaa yangu ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, iko ghali bei ya Allah. Sil'atu Allahi hiya aljanna. Utaingia peponi tu hivi hivi kama unaingia kwa mjomba. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massathum alba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu mata Nzima.